Tathmini ya utekelezaji wa haki za binadamu ambayo hii ni mara ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanyiwa tathmini ya aina hii, umekuwa ni kikao cha mafanikio makubwa sana na ya kutia moyo. Nchi 95 zilizochangia katika taarifa ya Tanzania ya tathmini yake ya utekelezaji wa haki za binadamu wameipongeza sana Tanzania kwa hatua kubwa ambazo zimezifanya katika utekelezaji wa haki za binadamu na hasa katika maeneo ya kuongeza na kuheshimu haki za wanawake na watoto wa kike katika maeneo mbalimbali, lakini haki ya afya, haki ya elimu, haki ya maji, haki ya maendeleo, lakini pia kwa kuimarisha misingi ya kidemokrasia na hasa katika maeneo mbalimbali ambayo yanawagusa watu wa kawaida, ikiwa ni pamoja na msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali ambao wanahitaji msaada wa aina hiyo. Wameipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambazo imechukua, kwanza ya kuongeza kasi ya maendeleo katika Tanzania katika upande wa elimu, upande wa afya, upande wa maji, upande wa mawasiliano vijijini na barabara vijijini, lakini pia katika kuleta hali ambayo imeongeza kuheshimu haki mbalimbali za binadamu katika nchi yetu. Kikao cha leo kimeonyesha ni jinsi gani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado inaheshimika katika jumuiya ya kimataifa kwa hatua mbalimbali ambazo imezichukua na kuwa mfano katika maeneo mengine, kwa mfano katika utoaji wa haki, mahakama zinazotembea, lakini vituo jumuishi vya utoaji wa haki. Na wameitaka Tanzania iendelee kuimarisha utekelezaji wa haki za binadamu hasa katika yale maeneo ambayo yanawagusa watu walio wengi na watu walio kawaida. Kwa nichukue fursa hii tena kuwahakikishia Watanzania kwamba tunaendelea kupiga hatua kubwa katika medani ya kimataifa ikiwa ni pamoja na haki za binadamu, na wengi wanapongeza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika awamu iliyopita na awamu ya sasa inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye wamempongeza kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa hatua madhubuti ambazo anazichukua kuliongoza taifa la Tanzania.
Mama Yuko Kazini.